Mtakatifu, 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 Mungu Baba Mwenyezi, uketie mahali pasiri palipoinuka juu mbinguni, jina lako takatifu litukuzwe. Pokea sifa na shukrani zetu, maana Mungu unastahili. Tazama watoto wako tupo katika magoti, ikiwa ni ishara ya unyenyekevu na utii mbele zako, maana tumetambua ukuu wako katika maisha yetu. Tunakuja mbele zako tukiwa wachafu, wadhaifu, tusiostahili mbele zako, lakini kwa kuwa ipo damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani kama dhabihu ya upatanisho kati yetu na Yesu Kristo, tunakuja mbele zako tukiomba msamaha na utakaso wa dhambi zetu. Tufanye kuwa wapya, tuitwe watoto wako siku zote za maisha yetu. Hata tunapoleta maombi yetu mbele zako, yapate kibali, yakapenye mpaka kiti chako cha enzi kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Tunakuja mbele zako tukiwa na changamoto zetu mbalimbali, kila mmoja akiwa na mambo yake, lakini tumekuja kwako ambaye unaweza kutusaidia. Wapo wengine wanaopitia changamoto mbalimbali katika ndoa zao. Mungu tunakabidhi mikononi mwako. Shetani asipate nafasi kuingilia ndoa hizo, bali utukufu wako ukaonekane. Lakini tazama, ni masaa mengine tena ya ibada, tunajikabidhi mikononi mwako. Tunaomba Roho yako Mtakatifu akashuke akazungumze nasi kupitia mtumishi wako. Ndivyo niombavyo nikiamini utatenda, maana neema yako pekee yatosha kwetu. Ni katika jina la mwanao Yesu Kristo, amina.
Kristo. Mungu anatutegemeza, anautegemeza na kutufadhili utume huu kwa talanta na mali alizoziweka kwetu. Upendeleo mkubwa jinsi gani! Hebu na tutumie rasilimali za Mungu kuwatia moyo watu kukaza macho yao kwa Yesu. Kwa kufanya hivyo, sisi pia tunawezeshwa kudumu kukaza macho yetu kwake. Kama Heleni. Baba mbinguni kwa kutulinda, asante kwa mali ambazo umetupatia, hakika si vyetu ni vyako. Baba, asante maana siku ya leo tunaleta zaka na sadaka miguuni pako, tunaomba ukazipokee. Asante maana utakuwa pamoja nasi. Jina lako litukuzwe kwa jina lake Yesu, amina.
Ajili ya kwaya. Basi wakati huu sasa ni wakati maalum kabisa wa kwenda kusikiliza kile ambacho mbingu imeandaa kwa siku ya leo kupitia mchungaji wetu Lemaleka Kibasisi. Pastor, karibu sana. Jamani, tumkaribishe pastor kwa kunyanyua mikono yetu kuashiria kwamba sasa tuko tayari kabisa kwa ajili ya ujumbe huu. Karibu sana pastor.
Na Yesu asifiwe. Hamjambo wote wapendwa, muko salama? Haleluya. Hamjambo wote, hamjambo wote, hamjambo wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Hii kwaya imenibariki sana. Bwana awabariki na ninyi pia. Imebariki roho yangu, nafsi yangu imefurahia. Haleluya. Lakini pia hongereni kwa kuwa miongoni mwa makanisa ya kwanza kuzindua sanduku la sadaka la watoto na mabegi ya kanisani. Ila sijaona mabegi ya watoto wameyaweka wapi? Yapo. Watoto wa mjambo? Hamniamki leo? Watoto wenye mabegi hawaamkii. Okay, good morning, good afternoon. Ajabu. Mwalimu wa watoto yuko wapi? Haya, basi ngoja mimi niendelee.
Kanisa kielelezo. Namna ya kufanya kanisa hili kuwa kanisa kielelezo. Madam, lile fungu linasemaje? Si unaweza ukarudia hata fungu la 15 ile Timotheo wa kwanza. Madam Priska. Priska nani? Haya, soma fungu la 15 tu, usiendelee zaidi, hilo fungu linatosha. Timotheo wa kwanza, na kwa taarifa yako utaendelea kusoma mafungu. Msaidie Timotheo wa kwanza 3:15. Namna ya kuwa kanisa kielelezo. Namna kanisa hili linaweza kuwa kanisa kielelezo. Sema kanisa kielelezo. Haya, tuseme basi, niende moja kwa moja. Namna ya kuifanya Dumila Central iwe kanisa kielelezo. Soma.
Inasema, lakini nikikawia upate kujua jinsi ipasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai, nguzo na msingi wa kweli.
Inasemaje?
Na bila shaka siri ya utauwa.
Ishia hapo. Siri ya utauwa unaweza kaendelea baadaye. Ishia kwanza hapo. Paulo anamwambia kijana Timotheo, kijana mchungaji, namna ya kufanya nini? Eti namna fungu, wewe rudia fungu bila kuchoka. Uwe na subira ya watakatifu inayovuta heri. Wewe rudia hilo fungu tena, nataka fungu lieleweke. Umeme umeondoka na
Lakini nikikawia upate kujua jinsi ipasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu iliyo kanisa la Mungu aliye hai,
nguzo.
nguzo na msingi wa kweli.
Aha, asante. Nguzo na msingi wa nini? Wa kweli. Nikadhania Paulo mtumishi wa Mungu huyu alikuwa na wazo la Mwanzo sura ya 28. Yakobo alikuwa na mawazo mengi sana. Akachukua jiwe akafanya mto. Sijawahi kuona mto unaweza kufaa kama jiwe au jiwe linalofaa kuwa mto. Lakini alikuwa na mawazo sana kiasi kwamba hata hilo jiwe yeye aliona ndio mto wenyewe. Basi akalala, alipolala akaota ngazi kubwa inayounganisha mbingu na nchi. Ngazi kubwa. Na akaona Mungu ndio kilele cha ile ngazi kule juu. Halafu huku chini imeguza ardhi. Halafu wasafiri ni malaika wanaopanda na kufanya nini? Na kushuka. Na alipoamka akasema mahali hapa panatisha kama nini? Akasema ni lango la nini? La mbinguni. Alafu akasema hili jiwe hili linakuwa ni msingi wa nyumba ya Mungu, nyumba ya sala kwa mataifa yote. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kanisa la Dumila Central linapaswa kuwa kanisa kielelezo. Kwa hiyo kuna kanisa ni organism, kanisa ni kiumbe hai, ni kiumbe hai, ni mtu ambaye kichwa chake ni Kristo. Bwana asifiwe sana. Maana hata mwanadamu wale wanaosoma biology anasema mwanadamu anakuwa na kitu kinachoitwa chembe chembe hai. Seli za binadamu ndio matofali ya binadamu. Seli zile zinapoungana zinatengeneza kitu kinaitwa tishu. Tishu ile zikuwa nyingi katika aina moja za aina moja zinatengeneza kitu kinachoitwa organ au kiungo, na viungo vingi vinaposhirikiana vinatengeneza kitu kinachoitwa mfumo. Na mfumo au system, ile mfumo, mifumo nayo iko mingi, kuna mifumo aina nyingi, yote zikiungana pamoja ndio mwanadamu anakuwa amekamilika. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kanisa nalo, nakumbuka zamani tukiwa Wakatoliki nilifundishwa na sisahau na wale masista Waroma wakatuambia kanisa na nyumba ya Mungu iliyojengwa kwa mawe yaliyo hai. Kanisa ni nyumba ya Mungu iliyojengwa kwa mawe yaliyo hai. Lakini ni kweli, kwa sababu hata Yesu alipomuona Petro alimwambia, wewe ni jiwe Petros, wewe ni jiwe, lakini juu ya huu mwamba Petra nitalijenga kanisa langu. Bwana asifiwe sana. Lakini ili uelewe ile ndoto ya Yakobo ni ndoto kubwa sana inayowakumbusha wanadamu wakati ambapo mbingu na nchi zinaungana. Hakuwepo na kiambaza cha kati, kulikuwa na mawasiliano, muunganiko katika mbingu na nchi. Kwa hiyo hapo mwanzo Mungu aliumba mbingu na nchi, na Mungu alipobariki wanadamu, jamii ya wanadamu akawabariki, wakawa taifa la Mungu. Kwa hiyo ile ngazi ilivunjika mwanadamu alipofanya dhambi, lakini ikaja ikaungana upya Kristo alipokuja duniani. Kwa hiyo kanisa kielelezo. Sasa ili mwanadamu, natumia kanisa kama mwanadamu ambaye kichwa chake ni nani? Ni Kristo, mwili wa Kristo. Kanisa ni mwili wa nani? Wa Kristo. Ili mwili uweze kuwa hai, ili mwanadamu aweze kuwa hai, anahitaji mambo mangapi? Manne. Mimi sitakagi mambo mengi, manne tu yanatosha. Natumia mfano huu. Mambo mangapi? Manne. Jambo la kwanza, mwanadamu anahitaji lishe. Kila mtu hapa anahitaji kula. Kila mtu anahitaji kufanya nini? Kula. Tunaishi ili kula au tunakula ili kuishi? Tunakula ili kuishi. Bwana awabariki sana. Tunaishi ili kula, ili kuishi. Tunakula ili tuishi, ili tule. Haleluya. Kwa hiyo jitahidi ule vizuri. Bwana asifiwe sana. Lishe hiyo inaitwa lishe. Alafu jambo la pili, ili mwanadamu aweze kuwa hai, unahitaji kufanya kazi. Inahitaji ili kiumbe hai kinahitaji kufanya kazi. Unabidi ufanye nini? Kazi. Ufanye mazoezi, ufanye kazi. Usile tu na kulala, wewe utakufa mapema. Watu wawili watakufa mapema, wale ambao hawalali na wale ambao wanalala kupitiliza. Yaani wanalala kupitiliza, wakati mwingine wanapitiliza kabisa. Wanalala zaidi ya masaa yanayotakiwa. Sifika mahali fulani wakalala, Mungu akaruhusu ngoja huyu alale moja kwa moja, kakosa kazi. Lakini wengine ni wale ambao hawalali, yani wanalala masaa 4, wameamka, sijui wanaota majinamizi, hawalali vizuri, ni shida, ni tatizo. Wewe utakufa muda si mrefu. Wewe lala wastani masaa 8. Bwana asifiwe sana. Lakini ufanye kazi. Bwana asifiwe sana. Ufanye kazi. Kwa hiyo kiungo cha binadamu kisichofanya kazi, ukifanya kwa mfano, nimesha kugundua wale watu ambao ni physically challenged, walemavu. Kwa mfano, ana mkono mmoja ule unaofanya kazi, kama ni kushoto unakuwa una nguvu, huu mwingine umefinya kwa sababu haufanyi nini? Kazi. Sasa ina maana kama wewe unafanya kazi au mazoezi, hakikisha kila kiungo kinafanya nini? Kila kiungo kinafanya kazi. Hamna kiungo cha kusinzia, kusinzia, sinzia. Kila kiungo kifanye kazi. Yaani hata macho jitahidi kukonyeza konyeza sana, yaani macho yafanye kazi kila wakati na chakula kile. Yaani hata meno, ukila chakula kigumu nayo meno ndio inafurahia mazoezi. Lakini kama unakunywa tu au kula na kunywa, haleluya. Kila kiungo kifanye nini? Kazi. Hata mifupa inakuwa imara. Ukifanya mazoezi mifupa inakuwa nini? Imara. Yaani kila kiungo kifanye kazi. Jitahidi hata mazoezi unayoyafanya ya hakikisha yanajumuisha viungo vyote. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kula vitu mbalimbali, vitu vya aina mbalimbali, fanya mazoezi ya mbalimbali. Ili somo nalirudia rudia kwa sababu natamani liingie kichwani. Haleluya. Lakini kuna kingine kinaitwa kando ya kazi kuna kupumua, pumzi. Pumzi. Na utakuta vina kwa mfano mtu anayefanya mazoezi atajikuta anafanya nini? Anapumua vizuri. Kiungo hai. Mwanadamu anahitaji kufanya nini? Pumzi safi au hewa safi. Tunahitaji hewa safi ili tuweze kuwa hai. Hewa safi. Lakini pia kando ya kuhitaji hewa safi, tunahitaji kupendwa. Tunahitaji kufanya nini? Kupendwa. Hata mzee Maregesi pamoja na ugumu wake wote wa Yego Mwamba anahitaji nimpende.
Usipompenda anasinyaa mapema. Upendo tunahitaji kufanya nini? Kupendwa. Nani ambaye hapendi kupendwa jamani? Yaani kila mtu anapenda kupendwa, hata kama mtaficha. Mimi najua kila mtu ana uhitaji wa kufanya nini? Jamani, si tunahitaji kupendwa? Kama hatupendwi, ndio nikakumbuka kisa cha rafiki yangu Mchina, ananisimulia, anasema mtu mmoja alikuwa na mimea miwili. Mimea iko sawa, umri mmoja, mbegu sawa, lakini mmea mmoja yote inapata maji, inamwagiliwa na inambolea vizuri, lakini huyu mwanadamu akawa anasemea mmea mmoja, anamwambia wewe nakuchukia, sikupendi, sikupendi. Na huyu wewe nakupenda, wewe mmea nakupenda. Alafu huyu akasinyaa, huyu akachanua, akatoa na maua. Haleluya. Kumbe tunahitaji kupendwa na maneno mazuri mazuri, hata kwenye ndoa. Love cannot exist without expression. Yaani kama wewe mara ya mwisho kumwambia nakupenda mpenzi wako, mwenzi wako, wakati ule wa uchumba, au umekosea makosa makubwa sana. Unahitaji kumwagilia mwagilia ule mmea ustawi. Bwana asifiwe sana. Upendo. Nimesema mambo makuu mangapi? Ni nini? Lishe, mazoezi, hewa na upendo. Pumzi na upendo. Sasa lete hiyo katika kanisa. Lete katika nini? Kanisa. Kuna mambo manne ambayo ni muhimu sana ili kanisa la Mungu lisitawi. Jambo la kwanza, hili linaitwa, hii inaitwa lishe. Inaitwa nini? Lishe au wanafunzi. Wanafunzi inaitwa discipleship, lishe. Bwana asifiwe sana. Kujifunza zaidi. Kuna chakula kigumu, kuna chakula laini kulingana na umri wa mtu, lakini mwanadamu anahitaji lishe. Kanisa nalo linahitaji kulishwa. Kanisa linahitaji kufanya nini? Kulishwa. Jambo la pili, kanisa lisilishwe tu na kukaa kila siku watu wanakuja tu kanisani, wanafundishwa, wanakaa hivi bila mazoezi. Ndugu yangu, ukilala utaota kitambi na mama vitambi yatawekeana, hautakuwa imara, hautakuwa na afya nzuri. Kwa hiyo unahitaji mission, unahitaji utume. Kanisa linahitaji kufanya uinjilisti. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kanisa linahitaji lishe, kanisa linahitaji utume, ndio mazoezi yenyewe. Bwana asifiwe sana. Kuifanya kazi ya Mungu, kuhubiri injili ya ufalme wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Alafu kanisa linahitaji kupendwa na kupendana wenyewe kwa wenyewe. Hii inaitwa ushirika, fellowship, kujenga urafiki wa kindugu. Kanisa linahitaji, ili watu wabaki kanisani wasiondoke, kuwepo na kitu kinaitwa nini? Inaitwa nini? Ushirika. Bwana asifiwe sana. Ushirika, haleluya. Ushirika, kujenga urafiki. Alafu jambo la nne, kanisa linahitaji kuwa katika ibada, tena ibada takatifu, kuunganika katika umoja na Mungu. Sio tu kuunganika sisi wenyewe kwa wenyewe katika ushirika, lakini kuunganika pamoja katika umoja na nani? Na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kesho nasikia tunaenda Dingoya mzee Maregesi, mlima wa maombi. Bwana asifiwe sana. Hata ikiwezekana siku ile tusile, tufunge ikiwezekana, wanaoweza. Bwana asifiwe sana. Lakini tunahitaji ibada, na ibada ya kanisani, ibada ya nyumbani, na hata siku ya ibada ambayo ni siku ya kuongea na Mungu na kufellowship. Tulipewa siku moja katika juma ya kumwabudu Mungu, lakini kuna siku zingine kanisa linakutana pamoja kwa ajili ya nini? Ya ibada, maombi. Ellen White anasema maombi ni pumzi ya uhai. Kama vile tunavyopumua kila siku, tunahitaji kupumua, kuingiza ndani na kutoa nje, kuvuta hewa safi na kutoa hewa chafu. Kwa hiyo kanisa na lenyewe linahitaji kutoa hewa chafu. Hayo ni maungamo, dhambi zote ulizozifanya unatoa hewa chafu, alafu kujazwa Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Dimra Central, jambo. Hivi nimemaliza somo au bado? Bado. Nyinyi Watu mko wapi? Mnataka nikae hapo mpaka saa ngapi? Sasa hebu sikiliza, wazungu wameiweka hii kirahisi.